How are you?
I'm good.
Nimefurahi kukuona.
Na mimi nimefurahi pia.
Nilikufahamu kupitia Issa Kwisa Thompson. Nafikiri ni moja kati ya watu pia ambao wamechangia kubuild your character. And it started on Insta.
Na Mwanza huko toka niko mdogo. Nimehangaika hangaika kwenye vikundi vya sanaa hivi nini kwa wewe.
Fika mahali uelewe. Congratulations.
Sasa nimekuja huku da, kwa nikafika pale kwa akaniona, akaniambia dogo umetoka Mwanza kuja da. Ise dogo utatoboa ise unapambana sana. Okay, tuoneshe comedy yako. Nikaperform, alicheka sana. Kwa hiyo siku tu yani sikuhangaika mwenzako. Nikapewa nafasi nikaperform, nikaua, ndio mpaka ifike mahali ni leo.
Kabisa. Hongera sana.
Nashukuru.
Ulianza mapenzi ukiwa na umri gani?
Ai, yani kujamiiana au kuwa na watoto.
Kujamiiana.
Yani mimi bana kabisa.
Ile mara yako ya kwanza sasa.
Mara yangu ya kwanza nakumbuka form 4. Yaani watu waamini mimi form 4 ndo nimeanza.
Okay.
Ile lakini kuwa na madem fulani ile zile za mpenzi wangu tutachangamshana mpaka soane.
Ilikuwaje usiku kwanza ghetto ulianza kulipiga sabuni, like mashuka mapya, everything new, or what really happened? Na kwanza ulianzaje kumtongoza tongoza?
Ni kwetu.
Ah, ilikuwa kwenu?
Yule dem, yule msichana bwana. Mimi bahati nzuri nilikuwa maarufu sana shule kwa sababu mimi shule nilikuwa comedian, yani naua sana, nilikuwa naandaa paka show zangu najaza, kwa hiyo nilikuwa famous. Kwa wasichana wengi walikuwa wanatamani yani kuwa na mimi, unajua. Kwa hiyo ikawa nikamwambia sikia, njoo basi magetoni, njoo nyumbani hapo. Nikuja hivi ni sesi. Njoo, unajua zile. Kaja. Sasa ile uoga ni unajua zile, najisikia sijui atanichukuliaje ile. Lakini ndio hivyo sasa, nimeshapanga la kwangu, ifike mahali mtachangamshane. Kwa hiyo nikachangamshana vizuri tu. Na mimi
That was the first time.
first time.
Lovey dovey.